Karibuni ndugu watazamaji, niliopo mbele yenu daktari wenu Dr. Chikalamoto. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea kuwapa elimu mbalimbali, elimu ya tiba, elimu ya kukuinua wewe kiroho, kimatumaini na kuweza kujiona ni mtu mwingine katika maisha. Nasema ni mtu mwingine, unapomsikiliza Dr. Chikalamoto hautatoka hivi hivi, utakuwa ni mtu mwingine, utajiona ni mtu mwingine. Pale ambapo ulikuwa umekosa matumaini utapata matumaini mapya. Pale ulipokuwa umekosa furaha utapata furaha. Pale ulipokuwa umeshindwa sasa utakuwa mshindi. Naamini hilo. Mimi nakueleza hiki ninachokueleza kwa sababu naamini kina mafanikio na kimesaidia watu wengi. Kwa sababu haya mambo ya tiba ni mambo yapo, na vile vile nataka nikuinue wewe kitiba na kimatumaini kwamba unapopambana usikate tamaa, usikate tamaa kwa sababu kuna kuanguka na kuinuka. Elewa, amini katika kuinuka, usiamini katika kuanguka. Amini katika kuinuka. Sasa siku ya leo tuko hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na masomo yetu ambayo yanakujieni hapa kwenye YouTube ya TV ya Dr. Chikalamoto. Haya masomo ni masomo ambayo yanakuijia kila siku, kila siku yatakuijia hapa. Na kwa wale ambao ni wasikilizaji wapya au ni watazamaji wapya, unaweza ukapata masomo yaliyopita kwa kuendelea kuingia kwenye YouTube au kusubscribe YouTube yetu ili ukapata zile elimu ambazo yale masomo yaliyokupita. Kuna mambo mengi humu ambayo sidhani katika hayo ya mambo mengi wingi wake hakuna wewe litakalokupa faida. Kuna ambayo yatakupa faida na hakika hiyo ni hakika. Kwa hiyo cha muhimu ni wewe kusubscribe hii channel na kuweza kuendelea kufuatilia masomo ya aina mbalimbali katika hii chaneli yetu ya TV ya Dr. Chikalamoto. Siku ya leo ningependa tuweze tukaongelea mada ya jinsi gani unapokuwepo katika hii dunia, jitahidi utaishi maisha gani ili wale uliowaacha kisiwe ni kizazi mfu. Watu wanaishi katika hii dunia ili mradi, na kuambiaga kila siku kwamba hakuna kitu kisichokuwa na taratibu katika maisha yako. Kama wewe taratibu yako umezoea ukiamka unafanya ibada, unamshukuru Mwenyezi Mungu, basi hata watoto wako watafata taratibu hiyo hiyo, na mazoea hujenga tabia. Lakini kama wewe umezoea kuamka kutofanya ibada na watoto hawakuoni unafanya ibada, isitegemee kwamba utaacha mbegu ambayo ni ya ibada. Kama wewe umezoea kula chakula hata kumshukuru Mwenyezi Mungu au baada ya kumaliza chakula kumshukuru Muumba aliyekupa chakula, hata kile kizazi chako, kwa sababu kinaona mzee hafanyi au mama hafanyi, usitegemee kwamba nao wataishi kwenye yale mazingira. Kwa hiyo hata mali hiyo unayoitafuta usipoitengenezea misingi bora, usipoitengenezea misingi mizuri, utaacha mali mfu katika dunia. Utaacha mali isiyokuwa na msaada kwa mtu. Utaacha mali ambayo haitakuwa haina mwendelezo kwa watu, kwa hao watoto wako ambao umewaandalia hizo mali. Kwa kikubwa zaidi ambacho unatakiwa ukifanye wewe katika maisha yako, kikubwa zaidi ambacho inatakiwa ukifanye ni kuweza kujua kwamba ninachofanya katika maisha yangu, hawa watoto wangu au hii familia yangu, ninailisisha nini? Unailisisha matatizo au unailisisha baraka? Na matatizo unapoilisisha yataendelea kuishi kwa watoto, kwa wajukuu, kwa vitukuu, mpaka familia yote. Lakini unapotengeneza mbegu nzuri, mbegu bora, ile mbegu itachipua kwenye kizazi na kizazi. Sasa Jitahidi unapotengeneza mambo yako, unapofanya mambo yako, jitahidi yawe ni mambo ambayo ni bora katika msingi. Watu wanaamini kumwambia mtoto wake kwamba mimi ni wakati nafanya biashara zangu huwa kila wiki naenda kusomewa visomo, nanunua ubani naenda kusomewa visomo, au mimi baada ya mwezi mmoja huwa nakwenda kurehemu marehemu waliofariki, au kwenda kusomea wale waliofariki dua. Anaona ni shida kuwashirikisha watoto wake kwamba ataonekana anawashirikisha watoto jambo lisilokuwa jema. Kwa hiyo unakuta ile mbegu ulioipanda inaoza tu siku ile utakapokuwa wewe haupo duniani, ile mbegu inaishia pale pale. Na tujue kwamba kwenye hii dunia sisi tunapita. Kwa hiyo unaposhindwa kuachia watu kile ambacho wewe kimekusimamisha katika maisha yako, katika biashara yako, katika uchumi wako, elewa kwamba hao watoto watadondoka, hiyo familia itadondoka, hakuna atakaye simama siku ambapo wewe utakuwa umedondoka. Kwa hiyo jambo la muhimu la kufanya ni jinsi gani ya wewe unatakiwa uweze ukawaachia watoto wako misingi iliyokuwa thabiti, misingi iliyokuwa bora katika maisha yako. Kama ulikuwa unakuja kwa Dr. Chikalamoto, mnashirikiana kumwomba Mwenyezi Mungu aweze akaimarisha kile ulichokishika, aweze akakufungua nyota yako, aweze akakupambania wewe, aweze kwa kushirikiana naye kwa kumuomba Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unapokuja kwangu sio unaniomba mimi. Ndipo watu mnakuwa mnakosea hapo. Tunashirikiana. Sasa utakapokuwa unafanya hivyo kwa kumshirikisha mtoto wako, atakapokuwa amefika kwenye umri fulani, utaacha mbegu itakayoota milele na milele, kwa sababu naye atamwachia mtu na yeye atamwachia mtu, mbegu ile itakuwa wanapokezana kijiti. Kwa hiyo hakuna kitakachoharibika. Kwa hiyo mimi kubwa nililokuwa na wasihi siku ya leo, ushauri wangu, elimu yangu au ujinga wangu ambao mimi labda mnaweza mkaona ni ujinga, ni kitu gani au ni mizizi gani unaobaki unaipanda kwa mtoto. Kaeni mwelewe, dunia hii ni jalala, ina maadui wengi, ina vitu vingi ambavyo ni vigumu, ni vibaya, ambavyo huyo mtoto uliyemwacha hajakomaa, hujamwekea mizizi, atateteleshwa tu, atatoka kwenye reli, atatoka kwenye njia. Kwa ndugu zanguni, leo elimu fupi hiyo nimetaka kuwapa ili muweze ni kuwakumbusha ingawa kila mtu ana desturi yake na mila yake na taratibu zake za kufanya na za kuishi. Mimi nimekuwakumbusha tu kwa kile ambacho nimehisi na nimehitaji kuwakumbusha na nimeuiwa kuwakumbusha. Muendelee kukumbuka kama wafuasi wa TV ya Dr. Chikalamoto. Endeleeni kunifuatilia, aendeleeni kupiga namba 0784 9940 48. Hiyo namba inapatikana WhatsApp, hiyo namba inapatikana Instagram, hiyo namba inapatikana Facebook kwa Dr. Chikalamoto, utanipata. Asanteni sana na karibuni sana.